Tutaongelea kidogo kuhusu roho. Roho zina mawasiliano. Kwanza kuna roho ninazotaka kuzungumzia ni za aina mbili. Kuna roho wa Mungu, lakini pia kuna roho za shetani. Sasa ninataka kuzungumzia hizi roho ya kwamba katika ulimwengu wa roho, hizi roho zinafahamiana. Hizi roho zinafahamiana kwa maana kwamba hakuna siri katika ulimwengu wa roho. Mungu huweza kutambua roho kama ni ya shetani iko mahali, roho wa Mungu ana uwezo wa kutambua, lakini pia shetani ana uwezo wa kutambua. Yaani hizi roho zinaishi kwa mtu, hizi roho zinaweza kuishi ndani ya mtu, isipokuwa haziwezi kuishi ndani ya mtu zote mbili kwa wakati mmoja. Yaani roho wa Mungu akae hapo, lakini na roho za shetani pia zikae ndani yako, haiwezekani. Lazima moja impe nafasi mwenzake. Lakini sasa utatambuaje kwamba huyu mtu kuna roho ya Mungu ndani yake? Au utajuaje kwamba huyu mtu ndani yake kuna roho ambayo ni roho ya kishetani, labda maroho ya shetani yako ndani yake? Unaweza kumtambua mtu kutokana na matendo. Maana katika ulimwengu wa roho kitu kinaweza kikafanyika katika roho, lakini utakiona katika mwili. Utajuaje? Ni katika kusoma yale. Ukitaka kujua huyu ni wa Mungu, basi kuna ile Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 20. Kama mtu unaweza ukasoma mara moja hapo kukumbusha watu, japo tulishawahi kusoma tena hapa. Hebu soma Wagalatia 19, Wagalatia 5
Galatia 5 mstari wa
anzia mstari wa 19 mpaka 20.
Galatia 5 mstari wa 19 hadi wa 20 nasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Amen.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina. Sasa hayo ni matunda ambayo yanaweza yakaonekana, ni matendo ambayo yanaweza kuonekana nje. Ukiona mtu akiwa anatenda matendo hayo, jua kabisa kwamba ndani yake kuna roho ya kishetani au nguvu za shetani. Roho wa shetani ndiye anayemuongoza huyo mtu, kwa sababu shetani huwa anakuongoza katika kutenda matendo ambayo ni mabaya. Kwa maana hiyo, moja kwa moja ukiona mtu katika haya yaliyotajwa hapo kwenye Wagalatia 5:5, basi ujue kwamba kama unaona mtu anatenda hayo, ujue kabisa ndani yake kuna roho ya kishetani au roho wa shetani ambaye yuko ndani yake, ambaye ndiye anayemuongoza. Sasa utamjuaje ambaye huyo roho wa Mungu yuko ndani mwake? Wagalatia 5:21 hadi 23.
Wagalatia 5 mstari ule wa 21, mstari wa 22,
Mpaka 23.
lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen.
Okay.
Basi ukiona mtu ana hayo matendo, hayo ni matendo ya roho wa Mungu. Ukiona mtu ambaye ni mtu mwema kwa watu, ni mtu mwenye kiasi, ni mtu ambaye hana magomvi, yani ni mtu mvumilivu, ni mtu ambaye ana staha kwa ujumla, basi ujue kwamba huyu mtu kuna roho wa Mungu ambaye yuko ndani yake. Sasa ninachotaka kusema hapa kwamba somo langu hasa linahusu kwamba hizi roho zinafahamiana.
Roho zote hizi mbili zinafahamiana. Kwa maana hiyo zinapoonana au kukutana mtu ambaye ana roho ya Mungu na huyu mwenye roho wa shetani, katika ulimwengu wa roho hakuna siri. Hakuna siri katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa wazi. Kila kitu kinakuwa wazi. Hebu tusome Matendo 19 mstari wa 13 na 15.
Matendo 19,
Mstari wa 13 na wa 15.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 nasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mtu mmoja.
No, namba 15.
Mstari wa 14 tu.
Mstari wa 15. Ruka nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15 unasema, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Amina. Hapo ni Wayahudi ambao walijaribu kukemea pepo. Walijaribu kukemea pepo. Ila wao walikuwa hawana roho wa Mungu ndani yao, na walijitambua kabisa kwamba hawana roho wa Mungu ndani yao. Kwa maana hiyo wakatafuta kwamba kuwatoa wale pepo waliokuwa wamepagawa wale watu, lakini kwa kutumia jina la Paulo, kwa sababu Paulo yeye alikuwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo wao wakasema wanamkemea yule pepo kwa kwamba tunakukemea, tunakuapisha kwa jina la Yesu yule ambaye Paulo ndiye anayetumia katika kukemea pepo. Lakini pepo likajibu, yale mapepo yalikuwa yamepagawa wale watu yakajibu, yakamwambia sawa kabisa, huyu Paulo tunamfahamu na Yesu tunamfahamu, sasa nyie ni nani? Kwa maana tayari mapepo wameshafahamu, wanafahamu kabisa huyu ana roho wa shetani, lakini Paulo na Yesu kuna roho wa Mungu ndani yao. Kwa maana hiyo tayari wanafahamiana. Roho, hakuna siri. Zile roho tayari zinafahamiana kwamba hapa kuna roho wa Mungu, wewe una roho na huyu ana roho wa shetani. Sasa iweje wewe ambaye uko kwenye matendo ya shetani, unatawaliwa na shetani, unaongozwa na shetani, iweje wewe sasa uweze kutukemea? Wewe ni nani? Moja kwa moja tayari hapo zile roho zimefahamiana kwamba huyu hana uwezo wa kuweza kutufukuza kwa sababu sisi ni tuko pamoja, ni kitu kimoja. Inakuwaje atoke kwenye ufalme huu wa kwetu aende akatumia ufalme wa Mungu katika kutufukuza? Wale pepo hawakutaka kufanya nini? Kutoka. Sasa ikawa ni balaa, ikawa ni balaa. Wewe una nguvu za giza, una pepo, unaendeshwa na roho wa kishetani, leo unatutoaje? Sasa hatari iliyowakuta ni hii ya Matendo 13:16. Hebu soma hapo. 13:16.
Matendo sura ya 13 mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Anasema kwamba Paulo akasimama akawapungia mkono akisema, enyi waume wa Israeli.
Unasoma Matendo
Sura ya 13:16.
mstari wa 16.
Au ni pale pale mstari wa 16.
Ni pale pale. Na yule mtu aliye, ngoja nisome.
Ndio.
Na yule mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Kwa maana hiyo sasa hapa unaona yule hana roho wa Mungu, lakini ametajaribu kukemea pepo wakati yeye yuko upande ule wa pepo. Kwa hiyo madhara yaliyotokea hapo ni nini? Wale pepo wakawarukia, wakatoka kwa yule mtu aliyokuwa tayari amepagawa mapepo, yuko hapo chini, yakatoka kwake, yakarukia watu wawili pale, yakaingia ndani, yakawaingia wale watu wawili, na hapo yakaanza kuwashambulia, wakapigwa na yule na yale mapepo ndani yake, kiasi cha kupigwa mpaka kuraruliwa raruliwa nguo, na hatimaye wakaona hapa tutakwisha. Kilichofanyika, wakatoka nje wakakimbia kwa kasi, wakikwepa pale, kwa sababu waliona hapa huyu mtu anaweza akatuua. Sasa ndio ninataka kusema hivi kwamba roho hizi zinafahamiana. Kwa hiyo endapo labda kuna mtumishi wa Mungu au labda ni mtu ameanguka mapepo, ikawa kuna anakemea yale mapepo, wewe ukijua kwamba matendo yako hayako sawa sawa, yale matendo ya mwili ambayo kwa Mungu ni chukizo, ambayo ndio unayo, ukaona kwamba wewe uko katika hivyo, hauko sawa sawa mbele za Mungu, usithubutu kukemea pepo. Usithubutu kukemea mtu ambaye ameanguka na pepo ukaenda kukemea. Usikae ukathubutu. Kwa nini? Utakapothubutu yatakukuta kama haya. Mapepo yanaweza yakamtoka yule mtu yakaenda yakakuingia wewe na hatimaye ukapata shida. Kwa mfano kama hawa ilikuwa ni ambayo imeonekana direct katika ulimwengu wa mwili kwamba wamepigwa wakaumizwa vibaya. Sasa inawezekana isiwe namna hiyo, usipigwe, lakini yale yakamtoka yule yakakuingia wewe. Matokeo yake ugonjwa aliokuwepo nao yule mtu ukakuingia wewe, ukakutesa wewe au ukatesa familia yako. Kwa hiyo ukiona mahali labda mtumishi anakemea, usije ukasubutu na wewe kuanza kusema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kama unajijua kwamba hauko sawa sawa. Maana unaweza ukapata madhara kama hayo. Pengine ikaingia ikaenda yakateseka wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo ni kitendo kinachotakiwa mtu uwe makini sana kwenye upande wa namna hiyo, kwa maana kwenye ulimwengu wa roho hakuna siri. Hali yako ulionayo, jinsi ulivyo, tabia ulionayo kwenye ulimwengu wa roho, roho wa Mungu anajua na roho wa shetani anajua, kwa sababu hakuna siri. Unakuwa moja kwa moja unajulikana. Amen. Marko 5 mstari wa 2, wa 6, wa 7 na wa 8.
Marko
5
mstari wa 6.
mstari wa 2, hata na wa 2, alafu utaruka utaenda wa 6, utaenda wa 7 na utamalizia na wa 8.
Marko 5 sura ya pili nasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Mstari wa 3.
Wa 6.
Mstari wa 6 nasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa ngapi?
Wa 8, kwa maana
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
hapo hapo hapa ni ile tukutaka uweze kujua kwamba katika ulimwengu wa roho, roho zinafahamiana. Huyu ni Mgerasi, ni mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Yaani mapepo, alikuwa na mapepo 600 ndani ya mwili wake. Kwa maana hiyo alikuwa anamfanya hata hawezi kuishi tena nyumbani. Yale mapepo yamemtoa nyumbani, yamempeleka makaburini. Yule mtu maskani yake akawa anaishi kule makaburini. Sasa siku hiyo anatoka kule makaburini, katokea barabarani, akakutana na Yesu, na yuko kwenye mishe zake za kulitangaza neno la kumhubiri, kutangaza ufalme wa mbinguni. Wakakutana, zile roho tayari zikajuana, yale mapepo ambayo yako kwa yule mtu yakajua huyu anayepita ni mwana wa Mungu. Tayari wakajua, yameshajua kwamba ndani ya huyu amembeba Mungu, roho wa Mungu yuko ndani yake. Na Yesu alipomuona yule mtu akajua kwamba huyu naye ana roho wa shetani, mapepo yako ndani yake. Moja kwa moja Yesu akasema, enyi wewe pepo, mtoke mtu huyu. Lakini yule mtu mwenye mapepo alipomuona tu Yesu, alimkimbilia, akaenda akapiga magoti pale kwake, akamsujudia. Lakini akawa anamwambia lile pepo, mapepo yaliyokuwa ndani yake yakawa anamwambia kwamba ewe mwana wa Mungu aliye hai, una nini nami?
Kwa maana kwamba wewe ni wa ufalme mwingine na mimi ni wa ufalme mwingine, sijakufanya kitu, mbona unanikemea? Umeona? Kwa hiyo tayari hapo zile roho zilifanya nini? Zilishafahamiana. Kwa maana hiyo hapo Yesu aliyakemea yale mapepo yakamtoka yule mtu, lakini yale mapepo yalikuwa yanamuomba kwamba tunaomba usituangamize, turuhusu basi tukawaingie. Kuna nguruwe walikuwa wanachungwa tu wako wanakula, turuhusu tukawaingie hao nguruwe. Ndipo Yesu akamwambia nendeni, akaruhusu, na zile nguruwe zikaingiwa na yale mapepo yakakimbia, yakaenda yakazama wapi? Baharini. Ukiendelea kusoma kwa wakati wako, utaendelea kusoma, utaweza kuona hiyo hadithi hapo ilivyokuwa inaelezewa. Lakini cha msingi nilichokuwa nataka kusema hapo ni kwamba uelewe tu kwamba roho katika ulimwengu wa roho zinafahamiana. Kwa maana hiyo ni kama vile mfano mtumishi wa Mungu anahubiri kama hivi ninavyoongea hapa, kwa maana roho wa Mungu yuko ndani mwake, anaweza akakuangalia na akajua kwamba kuna roho ambayo inakutesa, pengine kuna ugonjwa ambao unakusumbua, moja kwa moja akajua kwamba una nini. Kwa maana hiyo akaweza kukemea na pepo lile likafanya nini? Likakutoka. Kwa hiyo roho zinafahamiana. Sasa ufanyeje ili roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiyo ni oda ambayo imetolewa kwamba watu wawe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Utakatifu huu utauanzaje? Yale matendo tuliyosoma kwenye Galatia pale, yale matendo ya mwili unaachana nayo, unatenda, unakuwa unafanya yale matendo ya roho, unahakikisha kwamba dhambi unaziacha. Kwa maana hiyo tayari utakuwa mtakatifu. Ukishaacha dhambi ukaishi vizuri kwa kufuata tunda la Roho lile kwenye Galatia 5:21 mpaka 23 pale, ukiishi namna hiyo tayari utakatifu utakuwa umeingia ndani yako. Amen. Sasa mwili wako wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mungu, Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Kwa maana hiyo hutakiwi kuchafua huo mwili wako kwa kutenda dhambi ili Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako. Sasa kuna watu wanasemaga hivi kwamba utakuwaje mtakatifu wakati uko duniani? Ya kwamba duniani hakuna watakatifu, watakatifu wako mbinguni. Sasa ni kwamba watakatifu wako duniani. Utakatifu unaanzia wapi? Duniani. Mbinguni ni hukumu. Pale unapokuwa umekata tu roho namna hii ukaenda kule, huna tena nafasi ya kusema kwamba sasa nataka nianze kuwa mtakatifu. Hapana. Ukishakata roho umeenda pale, ni hukumu moja kwa moja. Kwa hiyo utahukumiwa kuendana na matendo yako ambayo hayo matendo umefanya nini? Umeyaishi. Utahukumiwa kutokana na matendo yako. Kwa maana hiyo watakatifu wako duniani. Wewe hapo ulipo unaweza ukawa mtakatifu ukiwa duniani, ni kwa kutenda yale yaliyo mema. Watakatifu wako duniani, na utakatifu unaanzia duniani, sio mbinguni. Mbinguni ni mhukumu. Sasa Zaburi ya 16 mstari wa 3. Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema hivi: watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Watakatifu walio duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa maana hiyo Mungu anapendezwa na wewe mtakatifu ulioko duniani, tena anakuthamini na kukuona kwamba wewe ni bora, wewe uko bora, anakuthamini. Uko bora kwa sababu gani? Huku duniani kuna mambo mengi, vita duniani ni vingi. Kwa maana hiyo wewe ambaye unastahimili kuweza kuishi katika utakatifu, Mungu anakuona ni mtu wake ambaye ni bora. Kwa maana hiyo watakatifu wako duniani. Rumi 16:15 anasema Nisalimie Filologo na Yulia, Nerea na dada yake na Olimpia na watakatifu wote walioko pamoja nao. Hawa walikuwa watakatifu. Kwa maana hiyo ni Paulo alikuwa anatuma salamu kwamba wasalimiwe hao, lakini na watakatifu wote walioko duniani. Kwa maana hiyo ni kudhihirisha kwamba watakatifu wako duniani, na ukiishi katika huo utakatifu ndipo Roho wa Mungu atahamia ndani yako. Roho wa Mungu atakuwa ndani yako. Kwa maana hiyo, watu wa huduma ya Kristo, tuendelee kuishi katika utakatifu ili Roho wa Mungu akae ndani yetu. Roho wa Mungu ni taa. Roho wa Mungu ni dira. Roho wa Mungu anatuongoza katika yaliyo mema. Roho wa Mungu atakapokaa pamoja na wewe, atakapokuwa ndani yako, hakuna baya litakalo kupata. Hakuna baya litakalo kupata, kwa sababu atakuongoza. Wewe ni mtu wake, hufanyi mabaya, hufanyi dhambi. Kwa nini Mungu akuache hata ufanye upate mateso? Nina ushuhuda mmoja ambao mimi ninaweza nikausema ambao unanihusu mimi. Yaani ni ushuhuda live kabisa, yaani live, kitu halisi ambacho kimewahi kunitokea mimi, sehemu ambayo nilikuwa ninafanya kazi. Sasa hapo mahali kuna mtu tu alikuwa ananichukiaga tu, ananichukia tu bila sababu, lakini mimi nilikuwa ninajua ni kwa sababu roho aliyoko ndani yangu na roho aliyoko ndani yake yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo hamwezi mkakaa pamoja. Siku hiyo kukawa kuna kasherehe ambako kalikuwa kanafanyika. Sasa ikawa tunaenda kwenye ile sherehe, yule naye akawa amejipanga kwamba sasa ni wakati wangu mzuri mwafaka kabisa wa kuweza kumwangamiza huyu mtu. Lengo lake ilikuwa ni kunifuta duniani, nife yani, nifutike duniani. Ni kitu kiko live kabisa. Lakini mimi sikujua kama kuna mtu mbaya ambaye ananikusudia mabaya. Wakati wa kwenda kwenye kale kasherehe, mimi ikawa nimeshapitia mahali fulani, nimekula, nimeshiba. Nikawa sasa tumeenda pale. Kumbe kuna baadhi ya watu ambao walishajua huu mtego ambao unataka kufanya nini kufanyika. Tukawa tumeenda sasa kwenye kale kasherehe ketu. Watu wameingia kila mtu kwa wakati wake. Sasa wakati mimi naingia nikashangaa nakaribishwa, njoo karibu meza hii, kaa meza hii. Nikawa nimekaa pale. Sasa watu walishaanza kula na nini na nini, nikaletewa sasa na mimi cha kwangu na kinywaji. Kwa vile tuko sehemu moja, walishajua kwamba huyu anakunywaga soda fulani. Kwa hiyo ikaletwa soda pale na nyama choma na ndizi zikaletwa pale. Lakini mimi nishapakia, kabla sijaingia pale nishapakia, niko nimeshiba. Kwa hiyo pale nikajikuta tu nimesema, mimi bwana leo sitakula hiki chakula, sitakula. Na soda hii leo sinywi soda hii, nileteni soda nyingine. Kwa hiyo mtu mwingine, mhudumu mwingine akaniletea soda nyingine, vile vikawa vimerudishwa. Mimi nikanywa soda yangu pale. Baada ya hapo nikarudi nyumbani vizuri tu. Nimekaa pameisha wiki, mtu mmoja kwa kweli huyo Mungu ambaye unaye endelea kuwa naye, mshike sana. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia unakumbuka ile siku pale fulani alikuwa akumalize na alikwisha kutengeneza sumu kwenye chakula, ukila ungeenda kufa, ungekufa. Nikamwambia wewe umejuaje? Akasema mimi nilisikia na niliona kabisa hiyo kitu alipokuwa anapanga. Kwa maana hiyo mimi nikawa na fulani tukawa tumekaa tunaangalia, mara tukaona, maana ulichelewa, na kweli nilichelewa kuingia pale. Akasema tukakuona huyo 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 umeenda umepelekwa kwenye meza fulani, umekaa pale ukaletewa. Tukashangaa kitu kilichotushangaza, ulikataa kile chakula ukasema sili, na ile soda ukabadilisha. Kwa hiyo tulishangaa, au kuna mtu alikuwa amekuambia, amekutaarifu? Nikamwambia hapana, na nyie mna matatizo, nyie ni wabaya wangu vile vile. Kweli mkajua kitu cha namna hiyo ambacho mimi kingenifuta, kwa nini mlinyamaza? Si mngenishtua hata ni kwa message tu mniambie kwamba kuwa hivi. Lakini baadaye nikasema nashindanaje na watu hapa? Mungu tu tayari amekwisha kuniepusha na hili janga.
Kwa maana hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye alioniongoza, nikajikuta nimeenda kula mahali mimi hata sina habari. Sasa baada ya muda tena pameenda kama mwezi mwingine, naye akaniambia, bwana, mimi nimekuja nikuombe msamaha. Kwa nini? Kulikuwa kunafanyika kitu fulani, sasa hatukukuambia. Nasikia moyoni mwangu napata shida kwamba kwa nini sikukuambia, lakini ulikuwa unafanyiwa kitu fulani, lakini tukaona kwamba ni Mungu wangu atakuwa amekuepusha, maana tulishangaa hujui, lakini kile chakula pale hukukila na hata kinywaji ulikikataa kile ukabadilisha pasipo kujua. Kwa hiyo huyo Mungu wako kwa kweli ni Mungu, isipokuwa mimi ninaomba tu unisamehe, kwa sababu roho nasikia inaniuma kwamba kwa nini sikukwambia hicho kitu ambacho kilikuwa kitokee kwako. Kwa maana hiyo ninachotaka kusema hapo ni nini? Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako atakuongoza. Roho wa Mungu atakufunulia hata yale usiyoyajua utayajua. Unaweza ukamwangalia mtu ukajua kwamba huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mambo mengi Roho Mtakatifu anatuepusha. Kwa maana hiyo tuishi katika utakatifu, tuishi vizuri ili tuwe salama. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, karabasika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna sauti ninaisikia. Naomba mniangalie. Karabasika. Haleluya. Robo santo rianda robosika rabosi kantoria resete rebo santo rikante riando lozete pesheke rikante rianda lozete pesheke rika tapasanto riande rebosaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripasaka rosakashaka ripete peseke rikatarantoriante rebosanto rianda rabosi kanto riande rikrasiata bashaka lozete pesheke rosaka ripatapasaka rosakateke lezete pesheke ripete peseke. Haleluya, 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 haleluya. Kuna message ninapata lakini ni kwa Devi. Kwa Devi napata message hapa tarehe 21 mwezi wa 7 2021, mwezi wa 7, tarehe 21 mwezi wa 7 2021. Rapashaka pasika riseterebosika ranto rikrosiata. Ninaambiwa kwamba kuna mtu ambaye amekufunga, lakini amekufunga kwa upande wa uzazi. Kwa upande wa uzazi usiwe na mtoto, ya kwamba kila mtoto wako utakayekuwa unampata ataondoka, atakufa. Rapashaka pasika lozetepesheketeri pasaka. Hilo tendo lilifanyika tarehe 21 mwezi wa 7. Ninaona tarehe 21 mwezi wa 7 2021. Kuna mtu aliyefanya hilo jambo. Kuna kitu alikichukua cha kwako ndani yako, akachukua kwa kitambaa rika sakarabasika rosekerebosika rozetepeshekerika lozetepesheke rikrosiata pashaka, akachukua kikaenda kunenewa kwa mganga na kimetupwa katikati ya bahari. Robosi ripete rosekere sekerebosi ripete pesheke rosi patapasaka lozete peseke rikantoria rosipa rozakarakasaka repete peseke. Na ya kwamba watoto wako wakiwa kabla hawajazaliwa ni mimba zitakuwa zinatoka ile damu. Kuna connection kati ya kile kitambaa, yale maneno yaliyoshukiwa. Kuna pepo 2021 ni nini kilitokea kwako? Rosipa ranto rekere reposi ripetepesheke rosa kashaka, ya kwamba hata kama ikitokea mtoto amezaliwa ataondoka. Karapasantoria rosi kirikata ranto ripa seke lozepeshe rikata pashaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema kidogo, sema kidogo, sema kama kuna tukio, kuna namna yoyote unayoona na hiyo tarehe kama unaifahamu. Ndio. Haleluya. 2021. Kwa maana hiyo utatakiwa ukombozi kwa ajili ya hiyo roho, vinginevyo watoto watakuwa wanakwenda kuanzia mimba, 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 na hata kizaliwa kuna connection. Ngoja nikemee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Angalia kwangu, angalia kwangu. Katika jina la Yesu Kristo ninakutenga na hiyo roho katika jina la Yesu. Ninakutenganisha na kila kitu chochote cha kwako kilichochukuliwa kwa ajili ya uharibifu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakutenga kwa damu ya Yesu Kristo. Kila namna ya connection zilizounganishwa ninazikata kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaikata hiyo roho, kila namna ya miunganiko ikashindwe kuanzia dakika ya sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Watoto wako wakapata kwenda kuwa huru, watoto wako wakapata kuishi. Rika pashaka pasi rosa karabosika rabosanto riante rikrosiata pashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Komboleka katika jina la Yesu, komboleka katika jina la Yesu, komboleka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano kati ya matamko yale yaliyotamkwa kwa ajili ya uharibifu ndani yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, na uzao wako ukawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya. Wenzio walitoa sadaka kwa ajili ya hicho kifungo. Kwa hiyo na wewe utatakiwa utoe sadaka ya ukombozi. Amen. Hebu tusimame. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba Roho wako akapate kwenda kukaa ndani yangu, nikapate kwenda kuongozwa na Roho wako
Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba Roho wako akapate kwenda kukaa ndani yangu, nikaongozwe na Roho wako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo nitaenda kufanya matendo yale ya Roho
Kuanzia siku ya leo taenda kufanya matendo yale ya Roho
kuendana na Wagalatia
kuendana na Galatia
5:21 mpaka 23.
5:21 hadi 23.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukae, shangilie Bwana kwa makofi, makofi mazito. Bwana asifiwe. Tukae kule kwenye mtandao, tukae. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka pia tuingie kwenye maombi kidogo, lakini pia nataka nikazie sehemu ndogo tu ambayo ni ya muhimu sana. Naomba nikusomee tu kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, nitasoma kuanzia mstari wa 20, nasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa makanisa saba. Ninaomba watu wote mnisikilize.
Vizuri. Anasema zile nyota saba ni malaika saba wa yale makanisa saba, na vile vinara ni makanisa saba. Hapa ni Yohana anafunuliwa kuhusu habari ya makanisa. Na ukienda mstari wa kwanza sura ya pili anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ambaye sio wa Mungu. Na kwa nini sio wa Mungu? Kwa sababu kuna malaika ambaye sio wa Mungu ambaye amekaa ndani yako au amekaa pembeni yako. Haleluya. Na ndio maana kila mwanadamu hapa duniani anaye malaika wake. Mnisikize vizuri, narudia tena. Kila mwanadamu hapa duniani anaye malaika wake. Ambacho Ibilisi anafanya, yule malaika ambaye Mungu amekupa, shetani anakwenda kumfunga asifanye kazi, alafu unapewa malaika wa kuzimu ili akutese. Ndio maana ukiona maisha yako hayaendi, ujue kabisa kuna anayesababisha hayo maisha yasiende. Nani anafanya asiende? Ni yule malaika wa kuzimu ambaye amemfunga malaika wa Mungu asikusaidie. Haleluya. Ndio maana kabisa tunakaa mtaa mmoja, Morombo ni hii hii moja. Kuna wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi, si ndio? Mtaa ni huu huu mmoja, kuna wengine wana afya njema, wengine hawana afya njema. Tunakaa sehemu moja, sisi wote ni wanadamu, pumzi tunayopumua ni hii hii moja. Kwani kuna ambaye amependelewa? Hakuna. Tatizo, kuna malaika wako ambaye Mungu amekupa amefungiwa. Haleluya. Ndio maana Mungu baada ya kuona hivyo kule Efeso kwamba watu kule wanaabudu sanamu, wanaabudu vinyago, wameamsha pepo, inabidi sasa Mungu amtumie Yohana apeleke malaika wapi? Kule Efeso. Bwana asifiwe sana. Ndio maana usije ukajichukulia kawaida. Yaani usije ukaona vitu vyako haviendi ukaona hii kawaida tu. Hapana, hapana. Ndio maana kwa mtu ambaye anaelewa, mtu mwenye akili, hata kama anafungua biashara, kabla hajafungua, kitu cha kwanza ataita malaika. E Mungu, naomba uletee malaika kwenye hii biashara ili aongoze. Haleluya. Au kwenye familia yako, mtu mwingine labda anaanzisha familia, alafu mnakaa tu vizuri wewe na mwenza wako, ghafla tu maugomvi ambayo hujui yameanzia wapi, yanaingia tu yanawavurugeni. Jamani, ile sio kawaida. Kuna kapepo kamekaa mahali kana kazi ya kuwavurugeni mpaka mnaachana. Kwa sababu gani? Ili ile baraka ambayo Mungu amekusudia kwenu msiipate. Bwana asifiwe sana. Ameongea mama hapa kwamba kuna tunda la Roho. Kwamba tunda la Roho nini? Ni upendo, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni uaminifu na upole kiasi. Kwa hiyo kumbe mtu mwenye Roho wa Mungu, jambo la kwanza lazima awe na nini? Na amani. Kumbe mtu mwenye Roho wa Mungu, jambo la pili lazima awe na nini? Na awe na furaha, ayafurahie maisha. Kwa hiyo ukiona wewe maisha yako hauyafurahii, ujue kuna tunda la shetani. Ndio pale matunda ni dhahiri, matendo ya mwili ndio haya. Hayo matendo nani anayaleta? Wale jamaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu jambo la kwanza ambalo alifanya alipoingia kwenye kanisa, alianza kusafisha. Kwa hiyo watu wakajua hivi kwamba kanisa la pale ni majengo hivi, akaingia huko akaanza kusafisha. Hapana, pale alikuwa anaongelewa mtu. Ndani ya huu mwili wa mtu kuna biashara ambazo zinafanyika ambazo hazihusiani na Mungu. Ndio maana siku ya leo tutaomba hapa kusafisha maisha yako. Tutaomba hapa kuhusu habari ya roho. Kama kuna pando lolote ambalo ibilisi amepanda ndani yako, litakwenda kung'oka. Liwe ni pando la magonjwa, liwe ni pando la umasikini, liwe ni pando la kutokupiga hatua. Miaka inazidi kwenda, wewe uko tu pale pale. Wenzako mwaka 2000 na ngapi? 23. Wenzako wamepiga hatua, wewe uko pale pale tu, usogei. Maana yake nini? Wewe kuna mahali umekamatwa, kuna mahali umeshikwa ili usipige hatua. Lakini kwa maombi haya ambayo tunafanya mahali hapa, utakwenda kusogea kwa damu ya Yesu. Sema amen. Utasogea kwa damu ya Yesu. Utasogea kwa damu ya Yesu. Muda mwingine hata wewe ni labda ni mtumishi wa Mungu. Hivyo hivyo wako pia watumishi wa Mungu ambao wengine wamefungwa. Miaka inazidi kwenda, Yuko pale pale. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi fulani ambapo tulikwenda kule Tanga kule Korogwe, kuna mzee mmoja nikamwona anaendesha kibaskeli kile cha nani cha kuuza nini zile barafu pale njia panda pale. Yule mzee tangu sisi tukiwa kule Tanga tukiwa wadogo tunamuona anauza ice cream pale na madafu yake. Yuko pale pale miaka yote. Huyu mtu kafungwa. Wewe haiwezekani eti miaka 20 inapita una kabanda kama dafu miaka 20. Kako vile vile dafu zako 10, 20 zile zile miaka 20 kweli. Miaka ile 20 utakuwa tayari mtu awe ameenda mbali, si ndio? Lakini haiwezekani wewe eti una kibanda cha ice cream, yani cha ice cream na dafu tangu sisi tukiwa wadogo miaka 90 kule mpaka leo hii tunapita pale na gari, tunaona amekaa pale na dafu zake na barafu yake pale vile vile. Kafungwa huyu, si ndio? Kafungwa, haiwezekani. Kuna mtu mnamfahamu anaitwa Bakhresa, si ndio? Alianza kuuza barafu, si ndio? Baada ya hapo leo yuko wapi? Ana maviwanda, anajua kucheza na ulimwengu wa roho. Kama ni mtu wa Mungu, basi anajua kucheza na roho wa Mungu na malaika wa Bwana. Kama ni mtu wa kuzimu, anajua kucheza na mapepo, anajua kuroga. Haleluya! Ndio maana nasema hivi, sisi ambao tuko mahali hapa katika huduma ya Kristo, haleluya, yaani usitake kuwa na maisha yale yale kila mwaka. Hapana. Kila mwaka usogee, kila mwezi usogee, kila mwezi familia yako isogee, kila mwezi ndoa yako isogee, kila mwezi hali yako ya uchumi ipande. Kuna watu wanalia hali ya uchumi tangu mwaka 2000 na ngapi? 2002 mpaka leo ni vile vile. Wewe una kifungo. Kuna kapepo kamekaa mahali, kuna malaika wa kuzimu amekuja amekufunga usiende. Angalia kwa mfano, kuna mtu labda anataka aanzishe kitu. Angalia, Ibilisi anamuingizia hofu, anaingiziwa uoga, anaogopa kuanza. Unajua nikianza hii, serikali itanishika, sijui kuna TRA, sijui kuna hiki. Kwa hiyo haanzi. Kumbe ile hofu amepandiwa ndani yake ili aogope. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kuvunja, tunakwenda kuondoa malaika wa shetani, tunakwenda kuondoa mapepo, tunakwenda kuondoa majini, kila mapando waliokupandikizia leo tunakwenda kuyavunja kwa damu ya Yesu. Naomba tusimame. Naomba tusimame kule, tusimame wote. Tunakwenda kuvunja vunja, yani na nikwambia omba, vunja. Wewe tu funga macho, usiangalie mtu, wewe vunja, vunja. Sema nakataa. Na kama ni magonjwa, sema nakataa. Nakataa kuumwa kwa damu ya Yesu. Nakataa kuumwa, mimi sio mgonjwa. Kama una hali mbaya ya uchumi, sema mimi nina hali nzuri ya uchumi kwa damu ya Yesu. Nakataa umasikini, nakataa ufukara kwa damu ya Yesu. Unakataa, unakataa. Vinaenda. Kwa sababu kinywa kinafanyaje? Kinaumba. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja umekaa hapa uko na mahitaji yako. Haleluya. Kila mmoja umekaa hapa uko na mahitaji yako. Kuna kitu unahitaji Mungu akufanyie. Hicho unakisema, unakiomba kwa mdomo. Funga macho yako, usiangalie mtu jirani yako. Alafu anza kuomba, sema ninakataa nguvu za giza, malaika wa kuzimu mliotumwa kushikilia maisha yangu, kuanzia siku hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo, ninawaamuru mkaachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa kuzimu mliotumwa kuishika afya yangu, kushika uchumi wangu, kushika familia yangu, kushika hali yangu ya roho, kuanzia siku ya leo ninawaamuru mkaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, inaondoa kila nguvu za giza, majini, mapepo yanayosimama, utawala wa shetani unaosimama kuharibu maisha yako, kuanzia sasa inauondoa, inauondoa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaachiwe, ukaachiwe, ukaachiwe. Malaika wa kuzimu walioshikilia afya yako, Shikilia uchumi wako, walioshikilia ndoa yako, walioshikilia familia, kuanzia sasa ninawaamuru wakuachie, ninawaamuru wakuachie, ninawaamuru wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo ambacho kimefunga maisha yako kuanzia sasa ninaamuru kikuachie, kikuachie, kikuachie. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na utakasa mwili wako katika jina la Yesu. Natakasa mwili wako, utakasike, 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 utakasike kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza na wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya. Sema, ee Yesu, ninaomba unipe matunda ya Roho. Ee Yesu, ninaomba unipe amani ndani yangu. Ee Yesu, ninaomba unipe furaha ijae ndani yangu. Naomba unipe upendo ujae ndani yangu. Nipe utu wema ujae ndani yangu. Nipe uvumilivu ujae ndani yangu kwa jina la Yesu. Nipe uaminifu ujae ndani yangu. Nipe upole kiasi ujae ndani yangu. Nipe kufadhiliwa na kufadhili kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri tuweze kuomba. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Shika na mkono wako wa kulia. Shika na mkono wako wa kulia, alafu tuweze kwenda kuomba na Mungu atakuonekania. Alafu ufunge macho yako. Kama kuna mtu mwenye sehemu ya 10, naomba unyoshe mkono. Tuweze kupa bahasha. Kama kuna yote ambaye amejiandaa kwa sehemu ya 10, nyoshe mkono. Kuna wenzetu kule ambao wanatoa kwa kupitia simu, kupitia mawasiliano ya simu, ambao wameshatoa, ipo kwenye simu. Kuna yote ambaye anahitaji bahasha? Hakuna. Basi funga macho yako vizuri, alafu mkono wako wa kushoto nyoosha juu hivi, huu wa kulia ambao una sadaka weka hapa moyoni. Yes. Funga macho yako. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninakuja mbele za uso wako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya watu wako. Ninasogea kwako mfalme wa amani. Kila mmoja ameshika hazina yake, ameshika sadaka yake, na umesema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko uliko moyo. Bwana Yesu, kila mmoja ndani yake yako mahitaji. Wengine Bwana Yesu ni mahitaji ya kupona magonjwa, wengine ni uchumi, wengine ni biashara, wengine ni familia, wengine ni utumishi wao, wengine Bwana Yesu ni maendeleo katika maisha. Bwana Yesu, naomba kila mmoja ukamwonekanie sawasawa na mapenzi yako. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kila aliyoingia mahali hapa na akakutolea sadaka, Bwana Yesu naomba kila mmoja akapokea uzima wake, atakapoondoka mahali hapa akutane na ile nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupitia sadaka hiyo ikaondoe kila aina ya mateso ndani yako, ikaondoe kila aina ya uchungu ndani yako katika jina la Yesu, ikakukomboe katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea ukombozi, pokea uzima, pokea uhai katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba tuweke kikapu hapa mbele, na kila mmoja atakuja kutoa sadaka yako mahali hapa.